Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha taasisi ya OSHA kuweza kutekeleza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba afya na usalama za Watanzania ziko sawa sawa. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha, kwa kutupa fedha ya kuwezesha kwamba tuweze kuwa na hii ofisi mtandao. Ofisi mtandao ni muhimu sana kwa sababu imerahisisha utoaji kwa huduma kwa wananchi. Kwa mfano sasa hivi utoaji cha cheti cha usajili, registration certificate, tulikuwa tunatumia siku 28 tangu mtu ameapply mpaka mtu amepata. Lakini kwa sasa hivi natumia ndani ya masaa machache mtu anaweza kupata cheti kile. Lakini vile vile utoaji wa cheti cha ithibati au tunaita compliance license tulikuwa tunatoa kwa siku 28, sasa hivi tunatoa ndani ya siku 3. Kwa hiyo kwa kweli hayo ni mafanikio makubwa kweli, na tunaendana na dhana ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kuwa taasisi wezeshi ili wafanyabiashara waweze kuvutia wafanyabiashara wengi waweze kuja na kuitembelea na kuweza kufanya biashara Tanzania. Lakini sio hivyo tu, pamoja na kuwezesha uwezeshaji wa wafanyabiashara kufanya mambo yao kwa urahisi, imewavutia na wenzetu nchi za jirani ambao wametuzunguka. Leo hii tumepata ugeni kutoka kwenye serikali ya Botswana, amekuja kutembelea kujifunza hii masuala ya namna gani tunafanya process zetu kwenye hii mtandao, na unaweza kuona wamejifunza mambo mengi, na tumewaahidi kwamba tuko tayari kuendelea kushirikiana nao ili na wao waweze kuinstall huu mfumo kwenye nchi yao Botswana, ili kama Afrika tuende pamoja katika masuala ya kuhakikisha tunajenga uwezo wa kuhudumia wananchi wetu, ili wananchi waweze kuona faida ya kuwa na hizi serikali katika maeneo yao.
We as Botswana National Archives and Records Services, we do have a system, an EDRMS system that we intend to roll out to the whole government by the year 24-25. Hence, we are here in the Republic of Tanzania to come and benchmark and see how the Tanzanian government has managed to roll out their e-office solution to more than 200 institutions within the government. This came about due to the presentation by the director, National Archives Tanzania, in one of our regional body ISABICA meeting, board meeting in South Africa. And due to that, we felt that if we have our counterpart elsewhere in Africa who has managed to do this and are continuing to deploy the system in their institutions, we took it upon ourselves to come and benchmark so that by the time we get into our rollout program, we have lesson learned from those who went before us. And on this mission, we are happy to have viewed that Tanzania National Archives and Tanzania government has managed to develop their system in-house, which in itself cut costs of buying a system or a vendor-based system. This in itself helped in that the maintenance and management of the system is less costly, and the system also aligns to the processes or the local processes within the Tanzanian government. In itself, it's a positive thing that we have learned as Botswana government from the Republic of Tanzania, because back home we depend much on vendor-based solutions, and even the current NAMS solution is a vendor-based solution, and we believe we will still come back here in Tanzania and benchmark on other systems that we as Botswana government are developing.
OSHA, kazi salama, maisha salama.